Haujaomba, haujaomba mpendwa, haujaomba, haujaomba. Unakaa hayo maisha ni kwa vile haujaomba.
Mm.
Haujaomba Mungu, maana unaona tu uko sawa, yaani mambo hata ikiwa aje unaona tu uko sawa, lakini ni vizuri tuyapitie.
Oh, yes.
Ninafurahia nikitingizwa tingizwa, ninafurahia nikigongwa gongwa, maana hata huu mwezi wa tano walikuwa wamepanga ya kwamba nikufe, lakini niliposikia wamepanga nikufe, nikafurahia, nikaruka juu na nikakimbia kwenye mlima, nikasema wacha tukutane sasa, nyinyi mmebeba panga nami nambeba Yesu, tuone venye mtafanya.
Mm-hmm. Oh, yes. Oh, yes. Amen. Oh, yes. Amen.
Kutana na huyu Mungu, huyu Mungu ana nguvu, huyu Mungu ana uwezo.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Hey!
Amen.
Ati mtu anakuinukia tu, atakuinukia aje? Kwani ujitambui? Wewe ni mwana wa mfalme.
Amen.
Nyinyi yani mnatakaga muambiwe aje nyinyi ndio mtambue? Angalia tu Yesu akasema hiyo imani ndogo tu ulio nayo. Hiyo yani hiyo imani tu inaweza hamisha mlima.
Mm.
Yani inaweza songesha magonjwa.
Mm-hmm.
Hey. Yanakuja ndipo imani yako iinuke.
Amen.
Yanakuja ndipo imani yako iinuke.
Oh, yes.
Mwingine akachukua CD yangu akapeleka kuzimu. Nikasema sasa wewe unataka upatane na huyu Yesu aliyempa Paulo upofu, pap. Okoka. Paulo akaingia fasting faster. Eh? Wachaneni mchezo. Wakati tufurahie. Wanasema hatuwezi. Usijibizane na yeye. Silent is the best policy. Kwa nini upishane na mtu anasema hutafaulu, hutafanikiwa, hutaolewa, hutafanya kazi?
Oh, yes.
Kesho unaenda kufutwa. Kwa nini? Kimbia mahali, jifiche, piga magoti, mwite Mungu, uone kama huyo mtu mwenyewe atashindwa, atasema sijui mganga wa huyu jamani nani. Ni kwa vile hatutambui. Ati mtu akutisha tisha, anakutisha nini? Hiyo ndio jaribu, hiyo ndio pepeto moto Mungu anakuweka ili unapopita kwenye hilo pepeto, utakuwa sawa.
Amen.
Mtu ambaye Mungu amefundisha ako sawa.
Oh, yes.
Mtu ambaye Mungu amefundisha mwenyewe, amepitia kwa klasi ya Mungu, ako sawa.
Amen.
Ako sawa huyo mtu.
Amen.
Yani wewe unaona watumishi ambao Mungu anawatumia, unafikiri ni wamekuwa aje? Waliyapitia kina Psalmist. Watu walizaliwa kwa manguruwe, mahali ambapo hakukuwa na stima, eh? Watu wanapiga umande, wanaenda shule. Kama mzazi, furahia, maana Mungu anaenda kutenda jambo kwa sababu hiyo hali unayopitia.
Amen.
Yani inatendeka hivyo ili imani yako iinuke. Wakati unainua imani yako, ndiposa jambo linatendeka.
Amen.
Hauhitaji mambo mengi. Sasa unaanza kujihurumisha. Ati sasa mtumishi, mimi ningeanza kusema ati walisema nitakufa mwezi wa tano. Na, nani alisema nita? My God is a mighty God. He is a miraculous God.
Amen. Oh, yes.
He has the signs and wonders and everything that is done in the secret. The Holy Spirit revealed for us.
Amen.
Roho Mtakatifu anatufunulia.
Mm.
Maana Yesu alisema ya kwamba ninaondoka lakini nawaachia nani? Msaidizi. Tuna msaidizi wapendwa, tusinyamaze. Tuna msaidizi.
Amen.
Tuna msaidizi.
Amen.
Tafakari. Wakati tunanyanyuka tu kwenye miguu zetu, yaani wakati tu tunamwabudu Mungu, ambia tu Mungu, nifundishe, yaani nataka kupita kwenye taraza lako, hata kama ni mpepeto wa aina gani, nitavumilia Yesu, nitavumilia, maana hakuna mahali pengine naweza torokea. Sasa hebu nikuulize, ukitoroka kwa huyu Yesu unataka uende wapi? Ukitoroka kwa huyu Yesu unataka uende wapi? Utaenda wapi? Wacha nikwambie. Mimi saa hii nikifikiria tu ati kurudi nyuma. Unajua mtumishi, nikiwaza hii mambo yenye tumeua manyoka za wachawi, tumeua manyoka za waganga. Uliua nyoka zake na urudi kwake, ni nini atakufanyia?
Jifiche kwa Yesu.
Oh yes.
Jifiche kwa Yesu.